Uzinduzi wa kitabu kilichosheheni historia ya wakazi wa kijiji cha Uhekule ambayo pia inadaiwa inaakisi maeneo mengine ya hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Kitabu ambacho kimebeba sura 6 na kimeandaliwa na waandaaji 7 ambao wote ni wazao wa kijiji hiki cha Uhekule, na lengo ni kuelezea mila na desturi, lakini pia mambo muhimu ambayo yameanza kusahaulika katika jamii nyingi za hapa nchini.
Hii kitabu kitakuwa ni rejea ya watu wa hata wa nje ya Uhekule au hata nje ya Tanzania, kwa maana kuwa kwa sababu kimeandikwa, kimeainisha mambo ambayo kwa wataalamu kama wa anthropolojia wanaweza wakatumia na kuweza kurejea katika tafiti zao. Pia mambo mengine yanahusiana na historia. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya kihistoria ambayo ni kweli unaweza kukuta katika nyaraka zingine unaweza kukuta hayapo, au kama yapo basi huenda labda ni ya mahali pengine, lakini hayo hayo unaweza kukuta yanaweza kuwa ni somo hata kwa maeneo mengine nje ya Uhekule.
Na tumesikia hapa kwamba kitabu hiki sasa kiko kwenye maktaba kuu ya serikali kule Dar es Salaam. Nawapongeza sana, muendelee kwa mfano hata huko mliko kwa ajili ya kukuza historia ya nchi yetu kwa ujumla.
Nimezungumza na wanajamii ambao nao wameeleza kwamba upo umuhimu wa kutunza kumbukumbu muhimu kupitia vitabu.
Let's get back. Let's go back kwenye mwanzo wetu tulioanzia. Nafikiri ndo tutajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo watafiti nadhani warudi kusoma hivi vitabu kwa ajili ya manufaa ya vizazi vingine. Nafikiri pia kiwekwe kwenye mtandao peke yake tu kama hiki kilivyo, kwa sababu siku hizi watu wengi ni wavivu wa kusoma kitabu kwa kurasa kwa kurasa. Lakini ukikiweka kwenye mtindo wa mtandao kidogo, watu wengi wanaweza kufanya nini? Kusoma na kinawafikia watu wengi zaidi. Nafikiri watafiti wakitafuta kitabu cha Kijiji cha Uhekule.
Bila shaka uzinduzi wa kitabu hiki utakuwa ni chachu kwa jamii nyingine kuandaa vitabu, lakini pia kusoma vitabu ili kuachana na kauli za kejeli ambazo zinasema kwamba ukitaka kumficha jambo Mwafrika basi mfiche kwenye kitabu. Emmanuel Kalemba, Azam News.